Mchezo wa jana niliona Libasse GUEYE wamempa rate ya 9.3.
Wow.
Yeah, 9.3. Alicheza dakika 67 akitoa assist moja, akipiga mashuti matano, akipiga mashuti matatu on target, shuti moja liliblokiwa, key passes zilikuwa mbili, crosses zilikuwa mbili, chances created zilikuwa 10, lakini amegusa mpira kwenye box la mpinzani mara 9. Mchezaji ambaye amefuata kwa rating hapo ni Anise Oura ambaye alicheza dakika 90, bao moja, mashuti matatu on target tatu, on target mbili, nafasi ambazo amezitengeneza ni tano, key pass ilikuwa moja, cross zilikuwa tatu na aligusa mpira kwenye box la mpinzani mara 9. Clatous Chama ndio mchezaji mwingine ambaye alikuwa na rating kubwa akiwa na 8.1 akiwa amecheza dakika 90, bao moja, mashuti mawili, shot on target mbili, key pass moja, ametengeneza nafasi mbili na amegusa mpira kwenye box la mpinzani mara tatu.
Unajua zamani, of course sio zamani, msimu uliopita tu hapa ulikuwa ukitaja creativity pale Simba lazima utamtaja Chama.
Yes.
Lakini msimu huu nadhani Libasse amekuja kutuonesha upande wake wa pili kwamba anaweza kuwa creator. Sio kwa bahati mbaya ndani ya dakika hizo 60 alizocheza, 60 na ushe, 67, una create nafasi 10.
67.
Du, nafasi 10. I say.
Si mchezo.
Wewe sio mchezo eh? Kitu cha kwanza unatakiwa kuwa risk taker. Umeona alichokuwa anazungumza Evans kwamba inabidi aboreshe labda kwenye upigaji wa cross.
Ndio.
Lakini ili cross ionekane kuwa bora, uliyempigia pia na yeye afanye movement nzuri na aishambulie ile cross kwa uhakika, ndio inaonekana kuwa bora. Kama yule uliyompigia hawezi kuataki ile cross, itaonekana imepotea. Kosa atapewa Libasse GUEYE ambaye amepiga. Kumbe aliyepigiwa alitakiwa kufanya movement bora ndo aifanye cross iwe bora zaidi. Kwa hiyo pia hata wanaopigiwa inabidi wawe imara zaidi. Kwa mfano kwenye mechi ya, I think ilikuwa ni mechi ya Simba Day au ya Derby, kuna ile cross alimpigia Dumbia.
Ndio. Of course naikumbuka hiyo.
Unaikumbuka ile?
Eh.
Dumbia hakuruka kwenye situation kama ile. Ile cross inaonekana imepotea, lakini ilikuwa ni cross ambayo ya vipimo vizuri kwa height aliyokuwa nayo Dumbia, angeweza kuishambulia ile, tungekuwa tunazungumza ni goli au basi kakosa ni off target, lakini cross imeonekana imefika. Lakini aliyepigiwa hakutaka kujisumbua na ule mpira. Tazama ile cross ambayo amempigia Anicet Oura ambaye alikuwa blind side.
Ndio.
Walinzi wameikosa, Anicet composure aliyokuwa nayo katulia, kaifanya ile cross kukamilika. Lakini kama Anicet angekuwa na papara, ule mpira unaenda nje direct. Wote wameukosa. Inaonekana kama mtu kapoteza cross. Kwa hiyo this season amekuja kutuonesha upande wake wa pili kwamba pamoja na kwamba yeye ni ball carrier, anaweza kuprogress mpira, ni mzuri sana kwenye tight areas, anaweza kucheza kwenye maeneo finyu na kufanya vitu vitokee, lakini bado ana upande wa pili ambapo anaweza kugeuka kuwa chachu ya ubunifu wa Simba.
Okay.
Kwa sasa hivi huu mzigo hatumtwishi Chama. Umeona?
Ndio.
Huu mzigo sasa hivi uko kwa Libasse GUEYE. Yaani kama Simba wanahitaji kupata bao, basi miguu ya Libasse inabidi itumike zaidi. Kwa sababu hata ukitazama magoli yote mawili ya jana, kwa asilimia 90 amehusika yeye. So, goli la kwanza free kick kapiga yeye.
Ndio.
Kipa kacheza mpira, second ball imedondoka kwa Chama, mpira umeingia.
Kati ya chuma.
Lakini mpira umetoka kwa Libasse. Then cross ya pili kwa Anicet Oura ndo ilikuwa fantastic kweli kweli. Kwa hiyo na mimi juzi niliandika kitu nikasema kama Simba wanahitaji kuvuna chochote msimu huu, inabidi waende msikitini, kanisani, wamwombee Libasse awe timamu.
Na kanisani umwombee Libasse GUEYE.
Watu wakaniambia kwani kazi yake ni ipi? Kwa nini analipwa?
Na dirisha likifunguliwa waombe Mungu timu zisimuone, zisimtamani.
Kwani Dumbia alipwi?
Analipwa.
Mbona afanye anachofanya nani? Sometimes mchezaji akifanya vizuri inabidi mpe credit.
Sawa, Hans, uliona performance ya Keletso baada ya kutoka Libasse, si ndio?
Yes, niliona.
Alitoka Libasse na Mpanzu alafu akaingia Dumbia pamoja
Eh, alitoka Libasse GUEYE.
Na Keletso.
Keletso.
na Keletso. Ni mchezaji ambaye bado anahitaji vitu gani kwa namna ambavyo umemtazama kwenye mchezo?
Au wanavyo vitu.
Vitu anavyo of course.
Nadhani ni mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Keletso ni mchezaji mbaya. Hapana, never. Huyu ni mchezaji ambaye amecreate nafasi nyingi sana, sana kwenye ligi ya Afrika Kusini msimu uliopita. Of course misimu miwili iliyopita, sio kwa bahati mbaya. Na ukicompare level ya ligi yetu na ligi ya South Africa, ligi ya South Africa iko juu zaidi. The issue ni kwamba huyu ni aina ya mchezaji ambaye nadhani anahitaji kuadapt.
Unajua ukibadilisha mazingira, even hata Neo Maema alistruggle mwanzoni. Binafsi mimi ni mtu ambaye nilikuwa simuelewi Neo mwanzoni. Lakini kadiri muda unavyosogea, yes, kadiri muda unavyosogea unaanza kuona impact ya Neo Maema.
Hata mimi nilikuwa simuelewi.
Na kwa sasa ameanza kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. Pengine alihitaji muda wa kuadapt, nao ameadapt, amejua culture ya Tanzania, hali ya hewa nini. Unajua South Africa na Tanzania inawezekana hatuna utofauti mkubwa wa hali ya hewa, lakini kuna utofauti wao, kuna namna hali ya hewa ya ubaridi kidogo ukicompare na kwetu sisi joto. Kwa sometimes mchezaji anaweza akaja hapa aka struggle, yani akachelewa kuadapt. Ndio issue ambayo ipo kwa Keletso Makgalwa, lakini sehemu ambayo anacheza ni sehemu ambayo ina watu kweli kweli, watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamecement nafasi zao. Yani una compete na mtu kama Anicet Oura ambaye kwangu mimi jana alikuwa man of the match. Alikuwa na mechi nzuri sana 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 sana.
Kweli?
Anicet Oura alikuwa na mechi nzuri sana jana.
Yeah.
Ni performance ambayo kiukweli ilistahili alama 3 kwake. Yani kila kitu alikuwa anakifanya kwa usahihi kabisa. Sasa kwa mchezaji ambaye ana performance ya namna hiyo na tayari ameadapt, yupo zaidi ya miezi 6, miezi 7 kwenye ligi yetu, unakuwa na kazi ya ziada kuweza kumweka nje. Kwa nadhani Keletso ni aina ya mchezaji ambaye wana Simba inabidi wamvumilie kwa sababu naijua level yake.
Msimu uliopita Keletso hajafunga bao hata moja unajua. Kwenye michuano yote.
Sawa, lakini angalia chance created,
Na alikuwa mzuri tu kwenye kuassist. Kwa mfano jana kuna mpira ameupata kwenye situation ambayo anatakiwa tu amvute defender mmoja ashute akaanguka.
alidondoka.
Alianguka. Alikosa balance.
Au ni uwanja unateleza.
Ndo hapana.
No, alikosa tu balance, akaanguka.
Kwani mbona na Rusheni alidondoka kwenye eneo lile lile?
Roshan alidondoka.
Sasa Rushine si beki.
Yeah.
Lakini kadondoka.
Ah, kwani
Situation ya kufunga kwa sababu alipasiwa mpira.
Mabeki mara nyingi wanafanyaga vitu sahihi kabla hawajafika tu kwenye goli.
Yani issue ni kwamba Keletso bado hajaadapt na fitness level yake bado sio 100%.
Off.
Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye nadhani inabidi wamvumilie.
Kwa nini unasema fitness yake sio 100%?
Bado hajaimarika vizuri.
Alikuwa na majeraha.
Ana lack fitness bado. Ukimtazama tu wewe mwenyewe unajua kwamba mchezaji bado ana lack fitness. Kwa hiyo
Ingawa kweli ile nafasi kama asingeanguka lingekuwa goli la tatu.
alikuwa anafunga. Technically ni mzuri kweli kweli. Na ni aina ya mchezaji ambaye nadhani anaweza asiwasaidie Simba sasa hivi, lakini unajua msimu ndo unachangamka na kuna mechi nyingi sana ambazo ni back to back, kuna Champions League inakuja.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi ana struggle, lakini baada ya miezi miwili aka pick form. Na kisha pick form ndo mnamuhitaji zaidi. Kwa hiyo ukakuta anaisaidia timu, anaisaidia timu. Kwa hiyo nadhani mchezaji ambaye inabidi wamvumilie. Kwa nini mimi na conclude kwa Dumbia na sio Keletso? Kwa sababu daraja la Keletso nalijua.
Lakini la Dumbia pia nalo ni kubwa.
Dumbia daraja gani?
Msimu uliopita Keletso hajafunga bao, lakini Dumbia unajua alifunga magoli 17.
Sasa amefunga magoli 17 akiwa na timu gani na kwenye maeneo gani? Na hayo magoli anafunga vipi?
Okay, sawa, nimekuelewa. Kwa sababu kwa Dumbia tukirudi tena huko itakuwa.
Anafunga vipi? Kwa sababu anakoelekea Mgunda atamweka benchi.
Basi sawa. Nimekuelewa vizuri sana.
Na Evans, baada ya mchezo kocha wa Pamba kwanza alipongeza wachezaji wake kwamba kwa namna alivyowatazama yeye wachezaji wake walionyesha kiwango bora kwenye mechi ya jana dhidi ya Simba, lakini akalia na matumizi ya mipira iliyokufa, lakini pia namna ya kudhibiti timu ambayo inapata hizo set pieces kutokana na magoli pia ambayo wamefungwa jana na Simba. Kwa nini timu nyingi za Tanzania zimekuwa na shida kwenye matumizi ya mipira iliyokufa
Na hapa ndo utaelewa kwa nini Young Africans wameleta hao watu. Yaani kwenye hicho unachokizungumza, yani wameleta watu kwa sababu ya set pieces tu.
ambao wanaweza kuitumia set pieces vizuri?
Yaani hawadili na kitu kingine chochote. Kwa hiyo ni kwenye kudefend, iwe ni kwenye kuattack. Wanataka kuona matokeo kwa sababu naamini wamefanya study yao vya kutosha kwamba kwenye ligi yetu kuna vitu vina miss kwenye hizi set pieces. Inawezekana zinapatikana set pieces nyingi, lakini watu hawazitumii. Unakuta labda kwenye kona 8 ulizopata kwenye mchezo hujapata goli lolote. Kwenye fouls 6 au 7 ulizopata nje ya 18 hazijatoa goli lolote. Kwa hiyo anachokizungumza kocha wa Pamba ni hicho, kwa sababu ameona timu yake ikiwa inapitia kwenye changamoto set pieces wana concede, lakini wakipata wao hawaoni matokeo. Kwa hiyo ni wao sasa kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi. Kama alikuwa anawaelekeza wachezaji wake na watekelezi, ana haki ya kuwalaumu, lakini Kama mwaelekezi chochote kuhusiana na set pieces, tutabaki kwenye ule utaratibu wetu. Ikipigwa kona, wewe utakaa kwenye nguzo ya kulia, utakaa kwenye nguzo ya kushoto. Tukiwa kwenye utaratibu huo, tutafungwa kila siku kwa sababu mpira unabadilika kila kukicha. Ndio maana leo ukienda Arsenal kuna Nico Jova, yani hiyo ndo kazi yake. Pakitokea set pieces utamwona yeye amesimama. Watu wanajua ni nini kinatokea na kunakuwa kuna mitindo tofauti tofauti ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo kwa anachokizungumza kocha wa Pamba unamuelewa, lakini kinafanyika mazoezini hicho kitu, namna ya kudefend hizo set pieces, namna ya kushambulia hizo set pieces zikiwa kwetu. Kwa hiyo kama vitu havifanyiki kwenye kiwanja cha mazoezi, ai ni kupigia mbuzi gitaa.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Benchi lao la ufundi bado ni dogo. Yaani unashangaa, yani hizi timu kama Pamba, Mtibwa, sijui Kagera, yani unakuta kocha inabidi adili karibu na kila kitu.
Benchi la ufundi la Pamba.
Yani inabidi yes.
Basi nahisi ni madaraja, timu za madaraja ya kati kuwa na hilo bench kubwa.
Lakini wenzetu Europe wanaajiri mpaka mwalimu wa kufundisha mipira ya kurusha, throw in.
Yeah.
Yeah, yani Liverpool, Arsenal, Ajax wamewahi kuajiri hao watu, na of course mtu ambaye ni specialist kwenye mipira ya kurushwa ni jamaa mmoja Mdenmark anaitwa Inter Thomas Kranmark. Yule unaweza usielewe Richi, lakini angalia msimu wa kwanza wa Klopp, nitakukumbusha. Liverpool ndio ilikuwa timu ya tatu kwa yani hovyo kwenye mipira ya kurushwa. Waliconcede sana magoli yanayotokana na throw-ins, lakini wao pia hawakupata bao hata moja kutokana na mipira ya kurushwa.
Yeah.
Baada ya msimu kumalizika, Klopp anamsaini ujamaa Inter Thomas Cranmer kutoka Ajax Amsterdam. Ajax walikuwa wanaongoza Europe na yule jamaa alikuwa amemtoa Midtjylland ya Denmark, amekwenda Ajax.
Milan.
Liverpool anamleta, ndo ule msimu kama unakumbuka wa Liverpool anamtoa Barcelona Champions League.
18 19.
Unakumbuka vizuri?
Yeah.
Sijui ulikuwa ni msimu wa tatu, sijui wa pili.
Ulikuwa ni msimu wa, kwa sababu Klopp ameenda Liverpool 2015. Kwa hiyo ulikuwa ni kama msimu wa 4 hivi, kwa sababu aliomba miaka 4 ya kuipeleka Liverpool kwenye hizo stage.
15, yes. Sasa ule msimu ambao wanatoa Barcelona, Liverpool ndo ikaenda kuwa top. Yani ni timu ambayo ilifaidika na mipira ya kurushwa. Kazi ilikuwa inafanywa na jamaa anaitwa Inter Thomas Cranmer, baadaye akaenda Arsenal.
Sawa, nadhani hatutatenda haki pia kama hatutamzungumzia Yonta Camara. Tumini inawezekana ni mchezaji ambaye hatafanikiwa sana kwa mabeki wa hizi timu kubwa kama Simba, Yanga na Azam, lakini timu ndogo hizi shughuli watakuwa nayo.
Kwa nini atafanikiwa wakati jana amewapa faida?
Najaribu kumuelewa Sara, qualities ambazo ziko kwenye hizi timu
Yeah.
Okay.
za center backs ni tofauti na kwenye haya madaraja mengine.
Yeah.
Huku kwingine beki kama Shemvuni anafanya makosa yale.
Shevuni naye.
Yani wewe jaribu kuangalia tukio kama lile, umesinzia kiwanjani, unakuja kushtuka ni asubuhi, watu wamepita wameenda wamefunga. Kwa hiyo hizo mistake huwezi kuzikuta Simba na Yanga zikiwa zinajirudia zaidi ya mara moja, lakini haya madaraja mengine makosa hayo kuyakuta, tegemea kwenye mechi makosa mawili matatu, lakini nani ambaye anaweza kuyageuza kuwa matokeo? Hapo ndo kuna changamoto. Kwa hiyo kwa anachokizungumza Sara kwa Kamara ni yeye sasa kuendelea kubaki na ubora huu.
Yonta Camara.
Unajua hata msimu uliopita alikuwa mmoja kati ya wachezaji bora, lakini hakufika kwenye hiyo level kwa sababu tayari nchi ilishachagua ni nani wa kuzungumzwa.
Sara, nafikiri pia umemwona na Zabona Mayombya.
Wow.
Yeah.
Mzuri sana, fundi sana, left footed hiyo kiungo. Hatari sana. Yeah, sasa nafikiri kwa Simba kuna lolote tumbakiza kwani?
Kwa Simba? Hapana.
Wako kileleni tu.
Mimi ni mpongeze Steve Barker. Kiukweli jana nimeiona performance nzuri sana na hususa first half.
Kabla ya kadi nyekundu.
Ya kabla kadi nyekundu ni Simba ambayo ilikuwa inafanya mapenzi na mpira wa miguu, kwa sababu mpaka dakika 37 nadhani Simba walikuwa na on target 5.
Johora pia anastahili pongezi pia.
Pamba hawakuwa.
Eric Johora.
Yes, alifanya kazi nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Saves nyingi sana.
Sahihi.
Ni Simba ambao jana walikuwa, yani maeneo mengi sana walikuwa wamekamilika. Nimependa build up yao. Jana nadhani uwepo wa Chilambo unaweza ukawa unaanza kumuumiza kichwa Duchu.
Duchu.
Kiukweli alikuwa na mechi nzuri sana. Unajua Mligo defensively ni mzuri sana.
Kimi kushambulia.
Kwa jana Simba unaona wakiwa wanatoka nyuma kwenye phase ya kwanza, Mligo ni kama anabaki kidogo na Delauk na Ture. Then Chilambo yuko juu zaidi. Alafu mbele ya hao watu watatu kuna mafundi wawili ambao technically ni wazuri, Na wanaweza kucheza kwenye tight areas na wanaweza kuitoka pressing ya timu pinzani vizuri tu, Neo Maema na Jabal. Kwa Simba walikuwa wanatoka vizuri sana nyuma, wana progress vizuri mpira, wana pasi kwenda kwenye zile nusu nafasi kwa kina Anicet Aura ambao walikuwa wanaingia ndani ya kina Libasse GUEYE, kina Chama, mipira inafika vizuri kabisa mpaka kwa kina Elie Mpanzu. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu jana muundo wa Simba ulikuwa vizuri zaidi, lakini wachezaji wao wenyewe waliamua kuitaka mechi. Yaani jana kila mchezaji wa Simba ulikuwa unaona kabisa kiwango chake kiko juu. Sometimes huwa anazungumza quality peke yake, mbinu peke yake hazitoshi wewe kushinda mechi ya mpira wa miguu.
Sahihi.
Unahitaji intensity. Wachezaji jana walikuwa wana makali kweli kweli, walikuwa wanakimbia sana uwanjani, wanafanya pressing, pamoja na kwamba Pamba alikuwa anacheza na back three.
Yeah.
Tazama sio akina Opondo, sio ukimtazama akina Abdallah Heli, jana walikuwa wana struggle dhidi ya pressing ya Simba. Kilichokuja kuwaumiza zaidi ni ile red card.
Kabisa.
Red card iliwaumiza. Unajua mkisha kuwa pungufu mnaanza kucheza kwa tahadhari kwamba bana tuko pungufu, tunaongoza goli 2-0. Hatuwezi kufunguka kama vichaa.
Hivi, okay, Hans, tukiwa tunatoka hapo. Kumbe jana kwa nini kocha jana ameanza na viungo wawili ambao anacheza kwenye pivot wote wanatumia miguu ya kushoto?
Ya, kwa sababu Pamba ni moja kati ya timu ambayo ina defend sana narrow. Wana defend sana deep. Kwa hiyo unahitaji kuwa na viungo ambao wana creativity. Unahitaji kuwa na viungo ambao wanaweza kucheza kwenye maeneo finyu, lakini unahitaji kuwa na viungo ambao wanaweza kupiga hizo pasi ambazo zinavunja mistari ya watu ambao wamekaa nyuma wamefungamana. Ukimtazama Jabali ni aina ya kiungo ambaye of course unaziita crisp passes, pasi mshono, pasi ambayo inavunja mistari miwili au pasi ambayo inaweza ikapigwa yenye sound kweli kweli, ikavunja mstari mmoja wa kwanza wa ulinzi ambao uko chini zaidi, ikaenda kufika kwenye nusu nafasi ambazo of course maeneo ambayo Chama anakuwepo pale. Kwa hiyo unahitaji kuwa na viungo wa namna hiyo ambao technically wako vizuri.
Lakini kwenye uzito wa mechi tuseme kama Azam, Singida Black Stars, Young Africans, unaweza kutumia viungo wawili wanatumia mguu wa kushoto, tuna sekunde 19 tu hapo.
Hapana, hapo nitamhitaji Kagoma.
Hapana.